Nyinyi ni wageni. Nyinyi ndio mnafurahia hii barabara inatoka Malava Town ikienda Samisi. Nyinyi mnasema imalizwe ama isimalizwe? Nyinyi ni watu wa maendeleo. Nyinyi ndio mlichakua Ngatia, mkachakua Soita Shitanda, mkachakua Malulu Injendi, mtachakua Ndakwa. Wapi makofi ya Ndakwa? Mimi nimefurahi kufika hapa nyumbani Malava, kwani mimi ni jirani, rafiki wenu. Hata mkanipatia jina, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Ahonya. Ita? Naitwa nani? Mnafurahi mimi kufika kutembelea marafiki yangu? Mnakubali tutembee na nyinyi? Tukiongea tuingie kwa mahali ambapo inaweza kusaidia watu. Ukiona barabara inatoka town Malava kwenda Samisi ilichelewa muda mrefu kwa sababu watu wamehangaika. Itakuwa ni vizuri kuwa ni ya kiongozi ambaye atajali watu. Huyu kiongozi Barasa ni kiongozi mzuri. Tuliongea akasema ni vizuri tukae na watu, tuongee na watu, tuelewane, twende mbele. Kwani yeye alikuwa na Soita, walikuwa kwa serikali. Wakaleta ile Butali Manyonje. Leo inasiaka miwa pale. Yeye akaendelea namna hiyo. Mimi najua yeye alikuwa sana ni mtu ambaye alikuwa ametembea na mtu ambaye mawazo yake ilikuwa maendeleo. Mimi nataka niombe mambo ya Malava isiwe karata potea. Kura ipikwe kwa ajili ya kuna uwezo. Kuna mtu anakuambia wewe kuja njoo alafu ukae kwa baridi. Mwingine anakuambia kuja kwa nyumba iko mahali joto iko. Serikali huwezi kufanya kitu bila serikali. Lakini ni watu wa Malava tu ndio wanajua, they know. Malava ukiangalia historia hawajawahi kupatisha kura yao. Lakini wakati huu rais wa nchi aliamini watu ya Malava sana. Ukiangalia sasa iko maji Malava inatengenezwa, na mnajua ikiwa ni juu iko, ikiwa ni hapa iko. Ile tunaomba tu ni kwamba maji iwekewe mama mko na nyumba ya nyasi ama nyumba ya permanent. Hiyo ndio maneno tunataka kiongozi ambaye mtachakua roho yenu. Na mimi nikiangalia hapa roho za watu kwa kweli wanaamini kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ile mnafaa kufanya ni kumsaidia mtu mdogo wa chini asiyekuwa wajua kwa nyumba huwezi kupiga kelele, unatafuta jinsi ya watoto kukula chakula. Mbunge wa Malava lazima awe kwa heshima kwa wadogo kwa wakubwa. Hii barabara ikikamilika, mimi naamini itasaidia jamii kwa kusafirisha mazao yao. Tusimamie maendeleo. Huyu Barasa ameniita akaniambia mko na maneno ya shule hapa, na hiyo jirani anaweza kusaidia kwa sababu watoto hawachakui mali ya kusoma. Mimi ndio nimekuja hapa asubuhi. Kuna wengi hawaamini kukuja Malava, waliniambia watakuja siku tu za mwisho, wanaambia watu vile wanataka kufanya. Mimi nikasema ni vizuri kuzungumza na watu. Watu wako na maneno mazuri, unaweza zungumza na wao. Pigieni Kangwana makofi hapo mahali mko. Kangwana ni kati ya marafiki ambaye ni. Kwa hivyo nazungumza nikitaka kujua kwamba ukiwa jirani lazima utakie watu mema. Ndio mimi nimekuja hapa niseme ya kwamba nimetembea asubuhi, nimefika hapa, nitembee na majirani yangu, tuzungumzane na wao kwa lugha ya heshima. Tunaombea Ndakwa na Ndakwa lazima afanye kazi, akamilishe barabara, akamilishe mambo ya stima. Ukiona hapa Shibala, hapa sehemu hii yenu hii, mambo ya stima bado iko nyuma.
Nataka mtu ambaye atasukuma stima ingie kwa watu. Wandu wevu mlaura makwa kenako. Stima ingie kwa nyumba ya watu. Na tusikuwe na ubaguzi ya stima. Wale watu waka hapa si ni watu ya Malava? Na dalili ya mvua vile leo tumeona asubuhi imenyesha. Dalili ya maendeleo lazima ikuje hapa hapa Malava. Nyinyi mnasema maendeleo ikuje Malava ama iende kwengine? Jambo yangu ya pili ni kwamba as mnafikiria kuchagua kiongozi ambaye kwa maoni yangu, maombi yangu, lazima mtafute marafiki. Vile watu ya Malava hawa, vile Barasa alinitafuta na MCS kuwa mimi niwe rafiki yenu. Kwa sababu baada ya uongozi ya William Ruto, muwe na kiongozi kutoka magharibi ambaye ataongoza taifa. Ndio unaona Lusaka amefika, ndio unaona Shinali yuko hapa, ndio unaona kina Tuvei wako hapa, kuna huyu mama. Hawapatishi. Nyinyi mnataka jirani wa karibu mwenye kusema, ambaye hata kesho atarudisha mkono kwa jamii ya magharibi kwa ujumla. Na ukiona mtu yoyote ataki rafiki atembelee wewe, huyo mtu hafai kuwa rafiki. Ni kweli Rongo? Jambo la pili, mumeona hata kwa kifo ya Raila, wale wa kabila wamejitokeza na wakasema hati wamefurahi sana kwamba Raila Odinga amekufa. Ashindwe ama asishindwe. Hawa ni marafiki ambaye tunawaita marafiki ambaye hawafai kuwa katika dunia hii. Wamesema jana, mumeona gavana mzima ametumwa na ule mkabila aje akejeli watu wengine. Sisi tunaamini kwamba ujirani mwema itakusaidia kutembea. Sijui kama tunaelewana watu ya Malava. Nyinyi mnasema wale watu walitamka yale maneno jana na wameweka watu wao. Mta watu kweli hapa? Yaani wewe unasema eti Raila Odinga yeye amefurahi sana kiwango kwamba wamesherekea. Sasa wewe watu wanasema pole, wewe unasitisha ubaya kwa jamii. So watu ya Malava, mimi nimekuja hapa na niwaulize nyinyi, mungependa tutembee pamoja? Watu ya Malava, tutembee pamoja? Hebu niangalie kwa mkono wale tutasema tutembee pamoja. Kulachenda nanywe mulahubira Ndakwa kabisa, mnasinjira na David Ndakwa. Unajua hiyo ndio maendeleo. Na niliuliza hao viongozi nikaambia hawa, njia bora kwanza tutembee kama marafiki. Ukipata kitu kizuri huko nje, letea watu ya Malava. Ndio umeona hao viongozi, umeona mjumbe wa Ikolomani amekuja, hajachaguliwa hapa, lakini yeye amekuja ili kuona kwamba watu ya sehemu hii waende mbali. Huyu Shinali amepigana sana, alikuwa na president, alikuwa na Injendi Malulu wakati ya Jubilee. Hiyo muda yote hatukuona barabara, lakini yeye katika bunge ameweka hiyo mawazo kwamba sehemu hii iende mbele. So mimi naomba vitu mbili, kwa Washere. Washere mlaura. Washere mlauranga. Unajua wamama wakiamua wameamua. Wamama wakiamua, hata wazee wakiamua wameamua, vijana wakiamua. Mimi naomba kama rafiki yenu, na mimi nashukuru watu ya Malava kwa sababu tumetembea na mimi naona heshima kwa uso yangu kwenu. Mimi nirudi hapa Malava tena ama nisirudi? Nikae na watu ya Malava? Hata nilale Malava leo hii, hata nimekula ngoho, mimi leo sitarudi huko.
Ni wangapi wanasema nilale hapa Malava? Kila mtu amesema hivyo. Mimi nitakuja hapa na leo tulikuwa tuzungumzie, alafu ili niwaombe ruhusa. Kama nyinyi watu ya hapa sehemu hii mnamwambia huyu Barasa afanye kazi na Ndakwa, mimi nataka kutoka kwenu mtakabidhi huyu mungwana David, huyu Barasa afanye kazi na Ndakwa. Mnasema aendelee kufanya kazi na yeye, alete maendeleo hapa, alete mambo ya shule hapa, ahakikishe stima imefika kwa nyumba ya watu. Wangapi wanasema huyu Barasa tumupatie sasa rasmi Mheshimiwa Bernard Shinali akabiti achukue amvalishe kofia na yeye apelekee Ndakwa. Hebu tusimame kwa heshima tuangalie wapi vigelegele. Barasa.
Kashikanga
Wapi music? Hebu tuimbe.
esamitutira moyo kotecheranga moyo kwikombi moyo kwenya shindu baluya banje mama owere alulanziranga nikholendi bana beru shindu shimbulinisendi lusalira ifisi lulinzirano shindu bamwoyo kwenyingoi
Simama hapa. Very good. Kofia.
Yes.
lomberanga tsimoni.
Wapi makofi? Makofi, vigelegele. Wapi makofi? Makofi wa mama. Asante sana. Wapi makofi?
Haya.
Makofi.
Asante sana, asante sana. Haya. Very good. Asante. Mimi najua tutadance. Haya, tutachukua. Asante sana. Basi.
Noba nochenda mawanyola khushindu abikumba noba noshili na mino mushibala muno maisha komundu na mino yonyoli nono kona nasho baba.
Hapo ni sawa, na mimi nimeshukuru. Na mimi najua chairman ako hapa leo, watu wataenda nyumbani wakiwa sawa.
Noba nochenda manyola khushindu melela bikumba noba mino mushibala muno maisha komundu na mino yonyoli nono kona nasho baba.
So bandu be Malava, bandu be Malava, muriena mubera malamu, mwasangalire kuona huyu mjamaa akiingia kufanya kazi na Ndakwa.
Moyo kwenyi
Wapi nduru ya Ndakwa nione kwa makofi?
khandi tsimoni tsiloli moyo kwenyi mubili kutachera
Tukisema harambee tunasema Ndakwa. Harambee. Ndakwa aende bunge ama asiende? Alete maendeleo hapa Malava, mtasimama na Ndakwa. Sasa wacha niite chairman aongee. Unajua hata huyu governor wa Bungoma amekuja kwa sababu aliahidi kwamba atatembea na watu ya Malava. Tumpigie makofi huyu governor.
Baluya banje mama
Na alisema, ngoja mimi najua hiyo nyimbo ni tamu sana.
banje kwenye moyo kwikombi moyo kularunyanga moyo kwenya shindu moyo kwenya shindu moyo kwenya malwa moyo kwenya kings moyo kwenya inyama moyo kwenya mukhali moyo kularunyanga moyo kutachiranga wowaire
Na alisema watu ya Malava atatembea na wao usiku na mchana. Mwamanya uri mundu unafuelanga. Wamanya kufuela. Anaitwa governor Kufuela. Sasa wangapi wanasema governor aendelee kukuja huku nyumbani huku? Aendelee ama asiendelee? Na huyu kiongozi wa SDA ameniambia tufanye mchango wa kanisa ya SDA sehemu hii.
wowaire.
Mimi nimesema mbele ya kanisa tutasema hapa, tujenge makanisa ya SDA ama tusijenge? Tukuje tuhubiri na nyinyi ama